Mapendo kumwanzo inaanzaka butamu sana, ikifika kumimba inakuyaka buchungu sana. Niko na wangu misitaki mwingine, penda anayekupenda, achana na anayekuchukia. Shina mbanda suku niko langu na bibi yangu, shina mbanda niko langu na bwana yangu. Ale ale.
Shina mbanda niko lwangu na bibi yangu, shina mbanda niko lwangu na bwana yangu.
Niko langu na bibi yangu, niko langu na bwana yangu.
Mapendo kumwanzo inaanza kabutamu sana, ikifika kumimba inakuwa kabuchungu sana.
Ah, ikifika kumimba inakuyaka buchungu sana,
Niko na wangu misitaki mwingine, penda anayekupenda, achana na anayekuchukia.
sitaki mwingine, penda anayekupenda, achana na anayekuchukia.
Yes sir.
Shina mbanda niko langu na bwana yangu, shina mbanda niko langu na bibi yangu, shina mbanda niko langu na bwana yangu, shina mbanda niko langu na bibi yangu.
Okay. Niko lwangu na bwana yangu, shina mbanda. Niko lwangu na bibi yangu, shina mbanda. Niko lwangu na bwana yangu, shina mbanda. Niko lwangu na bibi yangu. Everybody.
Merci, merci, merci.
Sida Silva ndo that's my name. Of course, yani wasanii wanatoka Kongo lakini hivi wako hapa na kuna video ambayo kuna trend sana kwenye page ya Facebook ya Kesi. Jamaa yuko anachana sana. Tunataka tuzungumze mawili matatu tujue kitu gani ambacho kimewaleta hapa Burundi, lakini ambacho tumekiona tu talent wanayo. Brother shwari.
Swali kabisa bro.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Jina lako ni?
Matie Mfupi.
Matie Mfupi. Hiyo ndio real name au? Ama hiyo ni AKA jina la kazi?
Hilo ndio jina langu na ndio jina langu za kazi.
Kazi. Ulianza muziki lini?
Muziki bro nilianza depuis kitambo, donc depuis zamani. Kazi zangu ni muziki. So ndio mpaka hivi nafika hapa Burundi, Bujumbura, donc ni muziki tu ndio imenileta. Yes.
Mara ngapi kuja Burundi?
Ndio mara zangu za kwanza hapa.
The first time kuja hapa Burundi. Burundi umepaonaje bro?
Mazingira iko fresh. Mazingira kabisa ya Burundi iko salama kabisa, iko poa.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana Burundi hata ukirejea Kongo utakimisi sana?
Hapa Burundi si unajua ndio mara zangu za kwanza kufika hapa. Lakini naona mazingira iko fresh kwa muziki.
Una siku ngapi?
Niko hapa.
Okay. So una umri wa miaka mingapi? Kwa sababu umesema muziki ulianza kitambo. Hivi una umri wa miaka mingapi?
Miaka zangu, miaka ile tutaongelea hata mavipindi zingine zingine. So unajua ile hatuwezi kutiatia tu en desordre. Ana vile. Donc ile tutaitia tena muma emission inakuja. Njo watu watajua miaka zangu.
Of course brother, shwari na wewe?
Shwari shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unafahamika kwa jina lipi?
Mimi naitwa kwa jina la Rivo J.
Rivo J.
Rivo.
Rivo. Hiyo ni AKA ambayo unayo.
Hiyo ndio paka jina hiyo Rivo J, kila mtu anajua Rivo J.
Na wewe umekuja nani, umetokea Kongo na huyu jamaa?
Mimi natokea Kongo kweli brother.
Burundi na wewe ni mara ya kwanza kuja hapa ama?
No, Burundi hapakuja sana, hapakuja. Niliona hii safari siwezi kuja mwenyewe, takuja na brother wangu hapa Matie Mfupi.
Yes. Yeah, of course. Mlijuana kivipi na huyu jamaa?
Sio sasa kivipi, ni ndugu yangu.
Ama mko
Ni ndugu, yani sisi ni watu wa tumbo moja, baba moja, mama moja.
Kongo ni kubwa, ni sehemu gani ambao nani ambako mnatokea?
Sisi tunatokea Lubumbashi. Ndio tulikuwa tunafanya kazi Kalemi.
Lubumbashi. Hivi ni shughuli gani ambayo imewatoa Kongo, Lubumbashi mpaka kuwafikisha hapa Burundi?
Sisi brother ni muziki tu.
Muziki tu.
Muziki tu ndio tuleta hapa mnatuona.
Kitu gani ambacho mmekifuata kwenye muziki wa Burundi?
Muziki wa Burundi kwa sababu tunawapenda hapa. Burundi peko freshi, peko vyombo vya kazi, ma TV kila kitu. Na sisi kama wasanii tunapendaka vitu kama hivyo. Basi patakuwa TV, patakuwa kitu fulani, muziki unaenda freshi. Yani hatuhangaiki kitu kufuatana na swala la muziki.
Hiyo una ngoma ngapi?
Yaani hivi nakuwa na ngoma 10.
Ngoma 10. Kuna ngoma yote ambayo ushafanya nani, ushatengeneza nani, ushafanya kanani, kuna kazi ambayo ushafanya na huyu jamaa?
Ngoma 10. Ndio, kuna kazi tumeshafanya ila ikingali kwenye studio. Hatujawahi kuachia, inakuwa ngoma kama 2 kwa Akes Don, kwa Radio Rasta.
Hamja release. Yes. Yeah, yes, yeah. Na wewe nani, una ngoma ngapi?
Ngoma nyingi sana. Nyingi sana, si unajua. Kama nilikwambia nilianza depuis zamani.
Zamani
Je peux dire depuis 2007.
Depuis 2007.
2007, oui.
Una album?
Nisha fa album donc na hivi ndio ninafikiria parce que si unajua kama natoka Kongo na kuja hapa kwa ajili ya kazi. Kuja hapa kutumika, kuna mangoma ile nilitumika Kongo na kuja hapa nifanye ma video na ingine tuko na featuring na Rivo J hapa. Kuko ngoma yenye tunatumika hapa kwa Akes Don na ingine kwa Radio Rasta ingali kwenye studio, siku chache itatoka kwenye video.
That's good. Ni kitu poa. Ngoma zako zinapatikana wapi na wapi?
Ngoma zangu zile za zamani zinapatikana kwenye YouTube. Unaandika Mathieu Mufupi unaipata kabisa.
Ngoma zipo kwenye digital platform, hazipo ama?
Unasema?
Digital platform zipo kama Boomplay, Audiomack, Deezer, Apple Music.
Donc ko konte zetu donc zangu mimi konte kwenye Instagram, TikTok kote utanipata tu. Donc unaandika tu Mathieu Mufupi pale unapata kabisa kazi zangu.
Na wewe ngoma zako zinapatikana wapi? YouTube tu ama?
Ngoma zangu zinapatikana YouTube, Instagram.
Instagram wanaweka ngoma ama?
Tunaweka kipande kufuatana na mtu ukijisikia.
Lakini unaweka link ya YouTube, mtu anafika anaingia kwenye
Naweka tu link ya YouTube na kupeleka, na naweka link kwenye Instagram na kupeleka kwenye YouTube.
Kwenye digital platform hazipo.
Ya bado kabisa bado tunajitahidi brother, mimi itakuwepo tu.
Boomplay bado. Yeah. Yeah, of course.
Itakuwepo.
Wewe unani ulianza mziki kitambo, ushatoa album. Kawaida nani una experience kubwa kwenye mziki. Kule kwenu we ni nani?
Kule kwetu kule wananiita Kingi. Ya, mi Kingi kule Kongo watu wananikubali. Na nafikiria hapa Bujumbura Burundi, napenda hapa natumika kazi hapa, na takuwa na kazi na wafanya muziki wa hapa. Basi kesho unajua nakuja hapa mimi tungali wageni mwenzangu Rivo J ndugu zangu yeni hapa ni nyumbani, ndio kwa amefikiria kama ananitisha kutoka Kongo Lubumbashi nafika hapa kwa kuhusu tufanye kazi. Yes.
Rivo J, kule kwenu we ni nani? Uko kwenye level gani?
Yaani huko mimi na jina huko Kongo na mimi na balenta paka King Rivo J Jini.
King Rivo.
King Damdoke.
Nyinyi wote ni makingi.
Sisi wote ni makingi tu.
Sisi ni makingi bro.
Yaani sisi ni makingi.
Show mkifanya mnajaza.
Si unajua sisi tunazoea shows zenye live.
Tunajaza. Pala hivi kitari, gani, drum, tunajaza.
Wampika kitari, sente drum, pale sisi tuna flow vizuri.
Sisi tunajaza.
Mnafanya mziki wa design gani? Mna rap, rumba, nini?
Yaani kusema kweli sisi ni zote, rumba tunafanya, rap tunafanya, R&B tunafanya. Sisi ni kama upepo tu, ni kama bendera. Upepo ututupia huku ndio huko tunaelekea brother.
Yes. Yeah, na una rap?
Mimi si rap, mimi nafanya R&B, nafanya rumba. Si unajua sasa sisi mpaka vile Rivo J anatoka Mkongea pale.
Rumba.
Sisi donc ni saa vile drapo. Unajua drapo, bendera. Kule kwenye naenda ikienda hivi tunaenda hivi. Kama naenda hivi tunaenda hivi. Donc ile ni kazi zetu kenye tunatumika kabisa.
Tunachana nani ana wakongomani kwa wanani wanajua kuimba na kucheza pia, wako very smart, wanajua. Na wewe kucheza ni poa.
Kama najiita King donc na najikubali kwa kila kitu.
Hebu tuonje kidogo, tucheze hata kidogo. Wewe aimbe kisha wewe ucheze. Yeah, of course. Wewe uimbe wewe acheze. Sawa.
Mapendo kumwanzo inaanza kabutamu sana, ikifika kumimba inakuyaka buchungu sana. Niko na wangu misitaki mwingine, penda anayekupenda, achana na naye kuchukia. Shina mbanda suku niko langu na bibi yangu, shina mbanda Niko langu na bwana yangu alele ale.
Nimeenjoy. Hapa nani kwenye nani studio yake si nani mmefanya ngoma ngapi na mna siku ngapi hapa Burundi?
Yaani tuseme hapa tunamaliza na kama wiki.
Yes.
Me kwenye waka lebo tuna ndo ngoma ya kwanza tunarekodi sasa, mimi yatoka.
Yeah.
Tutaiachia muda sio mrefu.
Bwana, kwa kumalizia acha niseme asante nani kwa hii time kutupa nani hii time ili nani tuongelee mawili matatu muziki wa DRC wa Burundi.
Asante sana.
Bwana, za ambacho mimi naweza nikawaambia kwanza nani wapenzi nani ambao walikuwa wanatufuatilia, subscribe kwenye YouTube yetu na kwenye nani na msubscribe kwenye yani account za YouTube zao wa jamaa wanaitwa Rivo J.
Matimu fupi.
Matimu fupi.
Le King. Yes sir. Na tunajua mtangazaji, tuko na besoin ya na makonaissance ya wasanii wa hapa, tunajua donc collaboration inafuata kitu cha muhimu sa vile wa kina Fizzo, wa kina Case, unajua ni watu tuko nao hapa na tunapenda wetu support ila tuko nao pamoja. Yes sir.
Ukishakuwa na kesi wasanii wote basi unao. Huo ni legend, tunamkubali hapa Burundi. Alianza kitambo, ana connection everything. Tukiachana na Burundi, East Africa.
Hata sisi tunamkubali pia sana Akes Don.
Yes sir. Hapa taasisi tulishamkubali kabisa Case Dani
Tunamkubali. Tunamkubali sana brother.
Neno moja kwake.
waka donc waka lebo, sema shosho toujours.